Bana, leo niko kwenye kijiwe hapa ndani ya Mkwakwani, mitaa ya Tanga. Yaani nikisema Mkwakwani, hamna Mkwakwani sehemu nyingine yoyote duniani. Mkwakwani inapatikana Tanga. Kwenye kijiwe cha chips hapa. Niko na Kibacha hapa. Katika mchezaji ambaye Coast yuko muda mrefu kwa kikosi hiki, nafikiri ni wewe. Coast upo muda gani mpaka sasa?
Mimi Coast sasa hivi ni msimu wangu wa 7.
Msimu wa 7 mfululizo.
7 mfululizo.
Wewe ndo mkongwe.
Mimi ndo mkongwe.
Kwa hiyo hawa wote wewe, yani wewe ndo unawatulizaga.
Ya, wote nimewapokea, wengi nimewapokea. Mpaka wakina Bobani, wakina Nyoso, wakina Santo.
Wewe upo.
Mimi nipo, wakina Kado.
Hebu nataka kujua kidogo. Ile Coast kipindi kile inashuka wewe ulikuwepo?
Nilikuwepo mimi.
Kwa hiyo ulishuka nayo.
Nilishuka nayo.
Alafu
Nikacheza tena daraja la kwanza. Wakati wachezaji wengine Coast tena msimu huu unaofuatia daraja la kwanza.
lakini sio Coast. Daraja ya kwanza Na timu ikapanda.
Timu haikupata nafasi ya kupanda. Msimu uliofuatia mimi nikaondoka nikaenda Dodoma. Timu ndio ilipopanda. Baada ya timu kupanda, msimu unaofuata wa ligi kuu ambao ndio huu wa sasa hivi tuliomalizia, nikarudi kwenye timu.
Nafasi za nyuma nyingi unacheza kuanzia namba 6, kati hapa, pembeni, lakini kushoto sijakuona mara kwa mara ukicheza kushoto.
Kushoto niliwahi kucheza mechi moja wakati tunapambania kutokushuka, tulikuwa Morogoro na Polisi Morogoro. Ndio niliwahi kucheza fullback ya kushoto, lakini mara nyingi nacheza katikati.
Kwa nini ulicheza kushoto? Kulikuwa kuna nini? Kuna mtu
Kulikuwa na mchezaji ambaye alikuwa anacheza kushoto, alikuwa na matatizo, aliumia. Kwa hiyo hakuna mtu, hakuna alternative nyingine, kwa hiyo ikabidi mimi nikave huko.
nane za juzi ukuwepo, nane za Yanga ukuwepo. Kwa nini Coast inafungwa fungwa 8-8?
Unajua bahati mbaya tunaoipata.
Subiri, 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 subiri basi, subiri. Mpe hapa, njoo, njoo. Njoo.
Nipo bwana mimi. Huyu ni mpinzani wangu mimi. Kwa sababu gani mimi ni sports ni Coast.
Basi uliposikia 8 tu umeshtuka kwa.
Nimeshtuka nane kwa sababu gani ni mara mbili. Kile kipindi chote ni mwezi wa Ramadhani. Goli 8-8.
Kwa hiyo nane zao mwezi mtukufu.
Mwezi mtukufu ndio unafungwa 8-8. Na kama anabisha amtafute kiongozi wake yote aje hapa. Akatae kama kufungwa goli 8 kipindi cha ilikuwa Ramadhani ya 8. Na Ramadhani hii ilikuwa si Ramadhani ya 10 ama 12. Kwa sababu gani watu walikuwa hawana uwezo tena bwana wa kwenda. Hapo wameondoka saa 9 usiku. Wakaingia Dar es Salaam, mazoezi pia wakashindwa kufanya.
Wameondoka Tanga saa 9 usiku.
Saa 9 usiku.
Mechi na Simba.
Mechi na Simba.
Simba yuko hotelini.
Wao wanapigishana mchango wa kuchangishana changishana kwa kuokota pesa hawa.
Ila wewe Coast uipende.
Mimi Coast naichukia kama ukimwi. Na kama mimi utanivisha jezi ya Coast, nibadilishe dini. Mimi kama nitaingia Coast nabadilisha dini.
Yaani wewe jezi ya Coast bora ubadilishe dini.
Ni afadhali nibadilishe dini kuliko kunivisha jezi ya Coast ama kuisherehekea Coast. Kwa sababu mimi ni sports.
Kwa nini unaichukia sana?
Kwa sababu ni mpinzani wangu.
Ile nembo yao hapa ni ya nini?
Hawa ni mbwa asili, sisi ni mabaharia. Wao wanajua kama wao ni mbwa, sisi baharia.
Kwa nini yule mbwa anaruka, mbwa anaruka kwenye jezi hapa?
Ndio maana yake hawafuati kuingia msikitini na jezi yao hawa.
Hairuhusiwi kwenye jezi.
Si ni mbwa, mbwa ni kelbu. Kelbu najisi. Halafu yake sasa nikwambie, sisi sports tunaposwali sisi tuelekea wapi? Sisi Waislamu tunaposwali tuelekea kibla.
Kibla, kibla.
Ndio ukakuta jukwaa letu hili tunaelekea huko kibla. Wao hawa ni watu najisi wanaelekea huko kusini.
Sasa muulize mbwa najisi vipi?
Umenipata? Kwa sababu gani hawa mbwa? Kwa sababu gani najisi? Sisi mabaharia tukiswali tuelekea kibla. Kibla kiko Maka. Hawa wao wakiswali sijui wanaswali vipi hawa bwana. Kwa sababu gani sijui? Kwa sababu hapo mbwa tayari wamsudia wanaelekea huku. Sasa bwana Kibacha na maneno yote mimi nataka nimjibu.
Kibacha una swali lote kwa Kibacha kuhusu Coast.
Kibacha mimi namjua vilivyo sana, kalelewa na Coast, lakini mpaka sasa hivi ndugu yangu hawajamfadhili kitu chochote hawa Coast. Na timu kaibeba kweli. Hizi goli 8 zote zikiingia mara mbili mbili hizi. Kibacha yupo mtoto mdogo. Isipokuwa mara hii kaungana nao naye kapata zawadi yake. Goli 8. Na tumemenielewa.
Nimekuelewa vizuri.
Kibacha huyu bwana anguka nayo, enda nayo, hasani uyafahamu. Wanakuja viongozi hao na hao wanabadilisha. Yuko Coast tu. Wallahi lazima usifikiri kama kibanda anacho.
Kwenye nane hakuwepo.
Kwenye nane? Nane zipi bwana?
Kwenye nane hakuwepo.
Nane zipi?
Ila mara hii.
Mimi Mchezaji yule anaambia kama hakuwepo.
Bana sikiliza. Huyu ni J Mpemba, ndo goli lake hapa yani ukija Mkwakwani chipsi zote zinapatikana kwa huyu bwana hapa. Bana wewe endelea. Endelea. Bwana ana maneno makali bwana.
Da, Jay ana maneno mengi. Jay mpinzani wetu.
Mpinzani na raha ya mpira, yani football.
Yeah. Mpinzani.
Raha yake ndio hivi.
Sasa kabisa naleta changamoto.
Maneno yake ndio hivi raha yake. Mpira wa Tanzania, mpira wa Tanzania. Ili swali nitakuua njaa. Mpira wa Tanzania unaendeshwa sawa wewe unavyoona kuanzia kwenye hivi vilabu? Mpinzani make nakumbuka, hebu msikilize kwanza kidogo, msikilize kocha Mgunda kauli yake hii, isikilize kwa makini mtazamaji, alafu tafakari. Alafu hii kauli ijumlisha na maneno ya Mpemba alikuwa anayaongea hapa.
Kocha, nini kimetokea leo? Watu watarajia ushindani mkubwa, lakini mmepoteza kwa tofauti ya magoli mengi.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa ambacho cha kusema huu mwezi wa Ramadhani lazima useme ukweli. Tumevuna tulichokipanda. Kubwa naweza kusema ni hicho, tumevuna tulichokipanda. Nafikiri sina sababu ya kusema mengine zaidi hayo, lakini kubwa ni kwamba tumevuna tulichokipanda. Hilo naweza kuzungumza, hata ukiniambia mara 100 nitarudia mara 100.
Uliwaza kwamba kweli mnaweza mkapoteza, lakini sio kwa goli 8.
Hapana hata siku moja. Lakini kwa matokeo haya narudia tena, mimi kama mwalimu wa Coastal Union, head of technical bench ya Coastal Union, niseme kitu kimoja tu. Tumeadhibiwa, lakini tumevuna tulichokipanda.
Pointi 41, mechi 4 zikisalia kabla ya ligi kumalizika, nafasi yenu kusalia ligi kuu.
Niseme kitu kimoja, tutaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho ili kuhakikisha tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Lakini kwa mechi ya leo utanisamehe sana, sitaweza kuizungumzia sana, lakini kubwa ni kwamba nikwambie tu tumevuna tulichokipanda.
Sasa hiyo kauli ukijumlisha maneno ya J Mpemba hapa, mzee wa chips, nafikiri utakuwa ushafahamu tayari. Tumemaliza huo ukurasa wa nane nane. Nane za Coastal wametaka wenyewe, wala sio nane za kimpira zile. Na wala pale hakuna nyota 150 nyota alama aleli au ilikuwepo? Hamna nyota 150?
Hamna.
Hamna. Halali zile.
Tumefungwa mpira.
Mpira. Mpira wa Tanzania tunaelekea wapi kwenye hivi vilabu? Viongozi wetu wako sahihi kwa hawa wachezaji wetu wanavyowafanya? Hawa waruhusu kuongea kwenye hilo. Hawa haki zao wanapata kamili, hawajawahi kudhulumiwa kwenye maisha yao. Au kudhulumiwa bwana?
Mimi kwa timu yangu sijawahi.
Hujawahi Kibacha.
Tushadhulumiwa sana. Tushadhulumiwa sana. Kwa mpira wa kibongo
Sasa kwa nini kwa nini nataka kujua kwa nini wachezaji wa Kitanzania mnadhulumiwa? Kwa sababu gani? Yaani kwa nini mnadhulumiwa?
Elimu ya uwakala hatuna sisi. Unapokuwa na wakala, unapokuwa na msimamizi, mambo mengi unakuwa unaepuka.
Ndio.
Lakini sisi tunataka shortcut. Shortcut kwa maana kwamba unataka kwenda kudili na timu ambayo inakuhitaji wewe mwenyewe binafsi. Huna elimu hiyo, mwisho wa siku mikataba inakuja Kiingereza, tafsiri ya Kiingereza huijui, Kiingereza ukijui. Kwa hiyo kinachoandikwa na kinachotafsiriwa sicho kile. Kwa sababu wewe unaandikiwa labda tunakusaidisha mkataba miaka 2, tutakulipa labda mshahara 500,000. Lakini usipocheza mechi 10 katika labda msimu wa mechi 20, mkataba wako umevunjika. Wewe unakwenda kwa sababu umeona 500,000, umeona mechi 10 unaandika, una sign.
Ndio, haraka haraka.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatukosti. Tungekubali elimu ya mawakala, tungekubali kusimamiwa, vitu kama hivyo visingejitokeza.
Kwa nini mkataba unaandikwa kwa Kiingereza wakati viongozi sio kama hawajui, maana sio Tanzania, dunia nzima wachezaji shule hawapendi. Ronaldo alifukuzwa shule akiwa na miaka 14, Cristiano yani alimpiga na kiti mwalimu, kwa hiyo akafukuzwa shule ana miaka 14. Kwa hiyo wachezaji mpira duniani kuto kupenda shule sio Tanzania. Kwa hiyo elimu hawajasoma kihivyo. Kwa nini viongozi wanajua kama huyu hajasoma alafu mkataba wake ulikuwa wa Kiingereza?
viongozi wanapenda kuwasainisha watu ambao kwa lugha ya kigeni, kwa sababu wanajua hapa si tunapiga. Mtu yuko on fire, Ndani ya mechi 5 kama alivyokuambia Kibacha, mtu hachezi. Ambia asicheze baada ya muda fulani kwa sababu tuna maslahi naye huyo. Ndio maana kwamba mtu anasainishwa bila kuwa na wakala, na mtu akiwa na wakala anaonekana kwamba yeye ni mtata katika vilabu vyetu vya Tanzania.
Talent wanazo. Makocha wote wakija Tanzania, wakina Lwandamina, wazungu wanashangaa ujue wakina Tanzania. Mbona hawafiki? Nini kifanyike?
Wanatakiwa, kinachotakiwa kifanyike, mchezaji ajitakiwa ajitambue yeye mwanzo kabla ya kuingia kandarasi na klabu ya aina yoyote. Asiangalie hii ni Coast, ni Simba, ni Yanga, ni Azam. Kwanza ajue kwamba mimi hapa, hii ndio kazi yangu, ndio umuhimu wangu na maisha yangu yataenda kupitia mpira.
Faisal, pasi ya mpenyezo inakwama njiani. Sasa Mbwana Kibacha anasukuma mwenyewe. Isa Said, Isa anaingiza mpira mmoja kule ndani, watafanikiwa. Mbwana Kibacha penyeza pasi nzuri na amefika Mbwana tena. Chuji chapoteza umiliki vijana wa Coastal Union.
Bana, unavyosikia cha cha hizo ni chipsi. Hapa ni kwa Kibacha. Huwezi kumhamisha hapa kwenye chipsi zake. Hizo kelele zikule. Kibacha, nakuuliza swali moja la kizushi kidogo.
Yeah. Ndio.
Gesti kuingia mchana tabu yake kutoka kuingia. Yaani gesti mchana kuingia ndo tabu au kutoka?
Kuingia. Kuingia.
Kutoka fresh.
Kutoka fresh.
Kwa hiyo kuingia lazima sana ucheki cheki na
Lazima ucheki timing. Lazima ucheki kwa sababu kutoka unaweza ukatoka labda ikaonekana kama labda umekwenda kumuulizia mtu. Lakini kumbe biashara una business zako.
Aya, au kuna unaenda kuchukua change yako.
Lakini uko unaingia watu wanajiuliza maswali mengi kwa sababu hujatoka. Uliingia ukapotea.
Sawa sawa. Kwenye maisha yako ushai kugombania mwanamke? Umechelewa kujibu. Jibu mimi tayari ninalo. Kwa sababu kama ungekuwa hujawahi kugombania mwanamke, ilikuwa mimi sijawahi. Lakini umekaa Lakini
Sijawahi.
umechukua muda, no, umechukua muda tayari, yani hukumu ishapita, umechukua muda.
Sijawahi.
Au sio bwana?
Sijawahi.
Lakini tuna wife.
Wife niko naye na mtoto mmoja ambaye
Hebu mtoto wako mtaje kidogo, naye ajisikie raha.
Tariki Mnyama wanamuita.
Tariki Mnyama ana miaka mingapi sasa hivi?
Ya. Ana miaka 3 sasa hivi.
Anacheza soka lakini?
Ndo katika makuzi mipira na nini, tukienda safari kama hivyo unamwagia, anamwaga mwaga ndani.
Au anavuta vuta vikombe.
Hajapata uwanja lakini sasa baba yake lazima
Magana dada moja mpira umeenda kugonga class.
Tariki fullback hiyo.
Fullback ile.
Ya kushoto alafu.
Anavyoonekana mguu wa kushoto ndio maana yake.
Mguu wa kushoto.
Wakati Coast inapanda, Umi, waziri mheshimiwa huyu, mheshimiwa Januari walikuwa wako wako sana.
Ndio.
Lakini sasa hivi naona kama vile wapo bado au hawapo?
Yaani katika kitu ambacho nilikuwa natamani kitokee, hamasa iliyopatikana wakati timu inapanda ingepatikana sasa hivi.
Zile za wakina Umi nani, wakina Umi mwalimu nani?
Wakina Umi, wakina Aweso, wakina Musa Baruku
Haya. Sasa hivi hawapo tena.
wanakuwepo kwa kampani 1 2 3, lakini kusema la ukweli toka tuanze Premier League sijawahi kuwaona watu kama hao. Lakini kitu ambacho nilikiona wakati watu wanapanda, kama kingefanyika sasa hivi tungechukua ubingwa.
Wape neno lolote basi, sababu najua watasikia, yani nini unachokitaka.
Neno ni wape mimi
Wape neno.
waheshimiwa wabunge wa Tanga, sio wa jimbo la Tanga mjini, yote anahusika na mkoa wa Tanga anatakiwa ahamasike na kilichokuwa nyumbani.
Ndio.
Hatujahamasika sisi na mgambo na sponsor. Tulizokopo sasa hivi tuko juu, tuko Coast ndio tuko juu, wao ndio watakao waibebe timu. Viongozi wa mkoa wa Tanga wanatakiwa waamke, wawe kitu kimoja na timu.
Wawe kitu kimoja.
Timu haifeli kwa sababu kwamba haina pesa ama vipi. Timu haifeli kutokana kwamba haina watu wanaoshika mkono. Timu inafeli kwa sababu hamna watu wanaoshika mkono.
Ongea.
Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama pointi za safari hii, sasa hivi sisi tuna pointi 47.
Ndio.
Tumedraw mechi 9 nyumbani.
Ndio.
Tumefungwa mechi moja. Katika mechi 9 tulizo draw, ukija kwenye pointi 2 ambazo tumepoteza za mechi 9, ni pointi karibia 10 na ngapi? 18. Twende ujumlishe na pointi tuliokuwa nazo 47. Ina maana sasa hivi tungekuwa na pointi 67.
Pointi 67 tunazungumzia nafasi ya tatu au ya pili. Kwa hiyo mikakati ambayo ikipangwa na klabu na pamoja na wadau wa soka wakishirikiana, ina maana tukipata pointi hizo inawezekana.
Inawezekana.
Na uwezo wa kupata walikuwa nafasi tatu za juu kwa season hii ilikuwa sisi tunao mkubwa, kwa sababu ni timu ambayo imekuwa ya maajabu sana kwa kipindi hichi. Mimi nimecheza Coast miaka karibia 7 sasa hivi. Yaani katika timu ambayo tumekuwa nayo ya maajabu, kwa sababu ni timu ambayo ina vijana watupu.
Yeah.
Karibia nusu na robo ya timu wote ndo wanaanza kucheza Premier League. Ukiangalia katika timu yetu senior tuko karibia 4 tu au 5, ambao pia katika hao senior sio kama wanapata nafasi 100%. Wachache ndo wanapata nafasi 100%. Kwa hiyo vijana ndo wanatumika. Kwa hiyo hiyo hamasa ingepatikana kwa viongozi kama ilivyopatikana kwa mwalimu na vijana wake ambao yuko nao, tungefika mbali.
Mimi nafikiri mmesikia pointi anazoongea Kibacha hapa. Na yuko sahihi kwamba Mgunda yeye falsafa yake ni vijana na vijana anawapa nafasi, lakini wanataka kidogo kubustiwa kidogo tu. Na huyu bwana mimi nimekuelewa vizuri kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa soka. Vipi mwaka huu kidogo mambo hayajaenda sawa, mwakani mmejipanga au mmemwacha tena mnyama aendelee kusumbua?
Tena mwakani tumejipanga safi kabisa yani. Naamini mwenye Zahera atachagua wachezaji safi kabisa. Safi.
Mzigo upo.
Mzigo upo, mzigo si watu wamepanga upo.
Kwa hiyo mzigo upo na tarehe 25 utakuwa ushaingia, sio tarehe 100.
Tena Yanga ndio itakuwa wachezaji, ndio itakuwa timu ya kwanza kumaliza usajili. Mzigo safi kabisa.
Haina shida bwana, poa. Amani. Mchezaji pekee Tanzania ambaye yupo kwenye ligi muda mrefu kuliko mchezaji yoyote ni George Kavira. Ana zaidi ya miaka 23 kwenye ligi. Hakuna mchezaji au yuko mchezaji mwingine bwana?
Yule brother yule wakati anacheza Coast, wakati mimi namwangalia ni mdogo kabisa, mdogo kabisa.
Uko mdogo. Mwaka 99.
Mwaka 99 2000 hizo.
Ndio. Wewe unakuja hapa kuangalia mpira.
Akaungana na mimi nakuja hapa, nakuja kuangalia George Kavira yupo uwanjani na wenzake ambao walicheza nao wengi, wakina Shekue, wakina nani Abdalla Sabebe, wote wameacha mpira.
George Kavira yumo. Mpaka leo yumo. Washaacha acha. Anaonekana anajitunza sana nafikiri.
Ule mti Mungu ameujalia ule. Ule mti Mungu ameujalia. Yule ni binadamu wa kipekee.
Mdau wa sport. Asalamu alaykum Sheikh bwana. Hali vipi?
Salama poa, kwema.
Kwema.
Nashukuru.
Posti vipi bwana?
Ipo.
Ipo wapi?
Daraja la pili.
Mdau wa sports huyo, mdau mkubwa wa sports. Huyo ndo mtu aliyoipandisha timu, ndo mtu ambaye aliipandisha sports kipindi hiko. Mtu mmoja anajua sana mpira.
Kwa utumiki.
Ungekuwa kiongozi wa TFF ungefanyaje? Ungerekebisha wapi? Sababu kuna watu wamemaliza ligi, wengine wakawa hawajaanza ligi. Kuna wengine wako raundi ya pili bado mechi mbili, kuna mwingine ana mechi 50 viporo. Wewe ndio nakupa uongozi wa TFF, unafanyaje?
Kwa kuwa umenipa nafasi hiyo ya kuwa kiongozi wa TFF, cha kwanza kwanza ningeangalia namna ya ratiba tunavyokuwa tunaitengeneza, kwa sababu wenzetu kama FA na CAF yani wanapanga ratiba, lakini mule mule ndani ya ratiba zao utakuta kwamba kuna mashindano, mechi za kimataifa, za kirafiki, kuna ligi, labda kuna Europa, kuna FA, kuna UEFA. Mle mle utakuta ratiba kwamba imeshapangwa karibia mwaka mzima, lakini haziingiliani. Lakini Tanzania tu sio mwaka mzima au nusu msimu, mpe tu mtu apange ratiba wiki kwamba kusiingiliane na kitu chochote, haiwezekani.
Wiki.
Wiki sio mwaka au yani, mpe tu wiki, hatuwezi.
Kwa hiyo sisi hata wiki hatuwezi. Bana Kibacha kweli bana?
Mpe tu mtu apange ratiba ya wiki kwamba usiingiliane na kitu chochote kile.
Wiki siku 7.
Lazima utasikia kwamba mdogo wake Karia amefanya hivi, amefanya hivi, kwa hiyo mechi itapelekwa mbele. Kosti wana hivi, mechi itapelekwa mbele, Yanga amefanya hivi. Kwa yani ni zaidi ya wiki tukipanga ratiba zetu.
Ni kweli jezi ya Coast ina nembo ya mbwa, ni kweli?
Ni mbwa lakini ni mwitu. Ni kweli ni mbwa lakini ni mbwa mwitu.
Ni kweli ni mbwa lakini mwitu.
Mbwa mwitu.
Ni kweli ni mbwa lakini mwitu. Wewe umeelewa hapo kidogo?
Umeelewa? Kwa sababu
Ni kweli mbwa
Si huyu hapa?
lakini siali sio mbwa.
huyu hapa yuko mbali.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Yupo Fox, the Fox huyo.
Mwitu huyo.
Mbwa wenye ushirikiano.
Ni kweli mwingine msikitini?
Yule amekueleza yule na imani dini hajasoma vizuri.
Maneno mengi.
Kwa sababu dini haisemi kwamba mbwa haramu. Matendo ya mbwa ndo mabaya ya mbwa, sio mbwa mwenyewe.
Ndo haramu, sio mbwa mwenyewe. Ndio maana watu wanafuga.
Ya.
Wako mashaka wanafuga.
Mashehe wakubwa tu wanafuga mbwa.
Bwana mbwa sio haramu bwana.
Najisi bwana, sio mambo si najisi. Ndio kwambia najisi ndio kwa siku zote nimekwambia.
Wakati ukimchezea
Sports ndio inabidi kuelekea kibla, hawa hawana dini wanaelekea popote. Ndio kwa wanaelekea kusini.
Bana, hii ni Soka Kijiweni. Leo niko na Kibacha hapa. Fullback Mzuzu. Watu wengi walikuwa wanamuulizia Mzuzu wake kwa nini una kitana na sio unatembea na kitana kwa ajili ya kuchana.
Ah, hiyo si ndo nimekuambia asili yetu watu wa pwani.
Bana, mimi naitwa Jamal Abbas Dodi, midfield bamia, midfield laini. Kiungo mbunifu, kiungo mwenye akili nyingi sana. Kiungo mvivu uwanjani, mtu ukijua mpira sharti uwe mvivu. Sio uwanja mzima unakaba wewe, mapunda ndo kazi yao kukaba huko. Au bwana mimi naogopa bwana.
Ah, hiyo kweli.
Mafundi wengi
Lakini mpira wa zamani.
Ah, hata leo mafundi hawakaba.
Ah, sasa hivi mpira majukumu.
Mpe wape neno wa mashabiki wa mkoa wa Tanga ama niwape mimi neno?
Wewe sio huyu. Huyu anakumtia njaa akisema kumtia njaa wewe bwana. Sisi tuna nongo wa Tanzania. Sema wewe usiocheza. Unaona kumaliza ugali wake bwana.
Hiyo kweli hiyo.
Mimi nataka niwape neno.
Angalia pale.
Nataka niwape neno mashabiki wa Tanga.
Wadigo Wasambaa hivi subiri kwanza. Tanga kuna Wadigo, Wasambaa, Wabondei, Wazigua.
Wabondei, Wazigua. Hizo ndo kabila kubwa.
Wote washabiki wa Tanga.
Shika mkono wako.
Nataka niwape neno. Kwanza wao watakiwa ndio wewe watu wa kwanza kusapoti timu, maumivu ya timu kwa beba wao na mazuri ya timu kwa beba wao. Sio mtu aje akae tu Mgunda kauza, si Abduli kauza, si ndio timu za shuka.
Kauza nini samaki?
Kauza mechi. Viongozi wa mechi, viongozi wanapambania mechi, wanapambania timu.
Kama zile nane za Dar es Salaam.
Kama ni nane kwamba wao ndio watakuwa wao ndio watu wa kwanza, kwani timu haijaondoka muda ule pale? Na kwa nini msaada wetu ni huu ni upi?
Nane nyingi.
Wasikae tu kwa mitandao tu wanatukana timu, wanatukana viongozi, wanatukana wachezaji, ambao msaada wao ni mdogo katika timu.
Haijafungwa
Wamsapoti Mgunda.
Wao ndio waamke kwanza kusapoti timu, wachezaji na mwalimu, timu itafanya vile ambavyo wanataka wao.
Bana, ujumbe mzito huyu jamaa yeye kaongea kuhusu watu wa Tanga. Au sio bwana? Mkoa unapooza timu zikishuka. Au sio bwana? Kwa hiyo lazima mkomae. Yaani Coast hangaikiana nayo kwa mabaya na kwa mazuri. Sio nyinyi ikishinda tu Coast na nyinyi ndio Coast. Mkipigwa nane sio Coast, Mgunda kauza.